Na tarehe ambazo hutoboa mioyo na kuacha alama ya milele. Tarehe 29 Julai 2025 ni siku ambayo tulimuaga mtu wa thamani, mpendwa wetu, rafiki yetu, mshauri wetu Amon Joshua Kimwaga. Taarifa hizo zilitolewa na mkurugenzi wa kituo cha maendeleo ya kijana na mtoto FPCT Shalom Temple TZ 0823 Lenea Enosi katika grupu la WhatsApp la vijana na watoto hao na kuhasa wawe watulivu katika kipindi chote cha faraja. Amon Joshua Kimwaga alizaliwa katika familia ya Kimwaga kijijini Ulambo mkoani Tabora mwaka 1984 Aprili 7. Alilelewa katika misingi ya maadili, heshima, imani na upendo. Alianza masomo yake ya shule ya msingi Inja Inja iliyoko wilayani Nzega na kuhitimu darasa la saba mwaka 2001 na mwaka 2005 alihitimu elimu ya sekondari katika shule ya sekondari Kishimba. Aliendelea na masomo ya sekondari ya juu A level mwaka 2006 hadi 2008 katika shule ya sekondari Kahama High School akiwa na mchepuo wa CBG. Alijiunga na masomo ya chuo kikuu Sokoine University mkoani Morogoro ambako alitunukiwa shahada ya kwanza ya maabara Biotechnology Laboratory Science BLS mwaka 2011. Mwaka 2025 mwezi wa pili, marehemu ndugu Amon Joshua alianza masomo ya theolojia katika chuo cha New Life Leadership Academy ambapo mwezi wa 12 angehitimu shahada yake ya pili. Ndugu Amon Joshua Kimwaga alijitolea kama mwalimu wa masomo ya sayansi shule ya sekondari mwaka 2011 hadi 2012. Mwaka 2012 aliajiliwa FPCT Shalom Temple kupitia shirika la Compassion International Tanzania, ambapo hadi mauti unamkuta alikuwa akifanya kazi hapo kama mtendakazi wa mawasiliano na afya. Akiwa katika majukumu yake amepitia nyadhifa mbalimbali. Mwaka 2014 hadi 2018 alikuwa katibu wa watendakazi klasta ya Kahama, na mwaka 2019 hadi umauti unamkuta alikuwa ni mwenyekiti kamati ya maombi klasta ya Kahama. Marehemu ndugu Amon Joshua Kimwaga alibatizwa mwaka 2001 katika kanisa la FPCT Inja Inja Nzega. Mwaka 2018 marehemu alichaguliwa kuwa shemasi wa kanisa la FPCT Sinai iliyopo Shunu wilayani Kahama, na mwaka 2023 marehemu alichaguliwa kuwa mzee wa kanisa hadi umauti ulipomkuta. Marehemu alifunga ndoa mwaka 2014 na alijaliwa kupata watoto wanne, wa kike wawili na wa kiume wawili, huku mtoto wa mwisho akiwa na wiki 3 tangu kuzaliwa kwake. Katika kila hatua ya maisha yake, Amon Joshua Kimwaga alionyesha utu wa kipekee. Alikuwa mtu wa juhudi, mcheshi na mwenye moyo wa kusaidia. Alipenda amani, alikuwa akisimama katika imani thabiti, alipenda familia yake na aliheshimu kila mtu, awe mkubwa au awe mdogo. Mchana wa tarehe 29 Julai Mwaka 2025. Amon Joshua Kimwaga alifariki katika hospitali ya mkoa wa Shinyanga akipata matibabu baada ya kupata ajali akiwa katika majukumu ya kifamilia huko mkoani Shinyanga. Ajali ya ghafla ilifuta ndoto zake, ndoto za familia yake na matumaini ya wengi waliomtegemea. Kilikuwa kimya kisichosemeka, giza lililotanda, simu zilikaleta habari ya majonzi, mtu ambaye bado alikuwa na mengi ya kutoa. Familia, marafiki na jamii walikusanyika kwa huzuni kuu. Hakuna aliyekuwa tayari kumpoteza Amon. Wote walikumbuka vicheko vyake, msaada wake, ucheshi aliokuwa nao, lakini pia hekima yake na tiba kwa waliovunjika moyo. Maneno ya mashuhuda.
Amoni ni mtumishi mzuri, ni mwaminifu. Tumefanya naye kazi kama mzee wa kanisa na mlezi wa vijana kanisani. Kwa kweli tumepata pigo kubwa, kwa sababu alikuwa ni mtu anayefanya kazi kwa kujituma, ni mtu ambaye hakuwa na maneno mengi, kimwagiza kitu anafanya. Baada ya kusikia habari hizi, kwa kweli ilitutia huzuni, ingawa Mungu ndio anayejua vizuri kwamba muda wake ulikuwa umefika, na sisi tunapokea kama ilivyo.
Kwani kipenzi cha watoto walioko kwenye huduma yetu ya mtoto. Kwa kweli majonzi tangu juzi tulipopata taarifa hizi zilituumiza, lakini kwa sababu yote ni mipango ya Mungu, tunajitia moyo katika Bwana.
Akiwa ni mtendakazi katika kitengo cha afya. Amon Joshua ni mtu wa watu. Amon Joshua ni mtu ambaye alikuwa anapenda kuongea na kila mmoja, lakini pia ni mtu ambaye alikuwa na imani kubwa sana.
Ni mtu mwema sana katika malezi, ni mtu ambaye kanifundisha mambo mengi sana katika safari yangu ya ukuaji, ni mtu ambaye kanipa ushauri mwingi sana nini cha kufanya kwenye maisha na kwenye masomo.
Kwamba nilipopata taarifa za msiba nilipata kama masikitiko sana, nilipata mshtuko mkubwa kwa sababu ni mtu ambaye tulikuwa tumemzoea.
Hivyo ndio nilikuwa namfahamu kwa sababu alikuwa ni mtu wa kushirikiana na Nzengo, anashirikiana na kila mtu. Ndio.
Amon alikuwa ni mtu simple sana, alikuwa hana maneno mengi na hawezi akakupita, hata kama akikuona wewe hujamuona anakuita mama, mmeamkaje, mnaendeleaje nyumbani? Alikuwa hana mambo mengi.
Amon Joshua Kimwaga hatakuwa nasi tena kimwili, lakini katika mioyo yetu ataendelea kuishi. Alitufundisha kuwa na matumaini, alituonyesha maana ya familia na alituonyesha imani thabiti ya kuishikilia, na aliishi maisha ya heshima. Chetu ni kuendelea kumuenzi kupitia njia alizotuonyesha kwa wema, kwa heshima, kwa imani na kwa upendo. Kifo si mwisho wa kumbukumbu, ni mwanzo wa heshima ya milele na katika maisha tunayoyaishi. Amon Joshua Kimwaga, pumzika kwa amani, ulipendwa na tutaendelea kukupendwa. Imeandaliwa na Umoja wa Vijana na Watoto wa Kituo cha Maendeleo ya Mtoto na Kijana FPCT Shalom Temple TZ 0823 na kuandali na kusoma nami Daudi Matias Meluke. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake.